Leo kuna mfumo watu wanafata Saudi Arabia. Saudi Arabia niko kiblani. Saudi Arabia wanafata kalenda, na kalenda hiyo mimi ninayo kwenye simu, kwa sababu shughuli hii ya kufuata mwezi wa kalenda wa Saudi Arabia nimeifuatilia kwa miaka 12 sasa. Kalenda ya Saudi Arabia nafuata. Kesho ni tarehe 1 magharibi, mtasikia kelele. Kuna watu wanapenda kelele. Mwezi umeonekana wapi Saudi Arabia? Mwezi umeonekana wapi Saudi Arabia? Hata kama Tanzania, Uganda, Kenya hujaonekana, maadamu Saudi Arabia ni tarehe 1 kesho, wao watafunga. Alafu kisha watupigie sisi kelele kwamba mwezi umeonekaniwa Saudi Arabia. Njoni nikupe habari. Saudi Arabia kesho ni tarehe 1. Idi itaswaliwa tarehe 30. Arafa inayokuja Dhulhijja, Arafa itakuwa tarehe 6. Mimi katika kufuatilia kalenda ya Saudi Arabia nilikwenda mpaka miaka 8646 na sikumaliza hiyo kalenda. Nikajishuhudia hii kalenda itakuta kiama ama kiama ndio kitakuta hii kalenda. Saudi Arabia hawana tatizo, ndio ukakuta mashekhe wa Saudi Arabia wamekataa kufatwa, lakini ukiambia watu hawaelewi. Muhammad ibn Abdul Wahhab ndio shekhe mkubwa wa Saudi Arabia huyo, kigogo huyo, kakataa. Ibn Baz ndio mufti na imamu wa msikiti wa Maka wakati wake. Walifanya kongamano la mashekhe wote, walipotoka na hoja wakasema, hatutaki ugomvi jamani, kila mtu afate mwezi wa kwake. Mashekhe waliokuwa hapo kwa hiyo kongamano ni zaidi ya 30, lakini walitoka na kauli moja kwa huo mkutano, wakasema jamani, ili watu wasigongane, kila mtu afate mwezi wa kwake.